Nchini Kenya, Rais William Ruto ameyashutumu mashirika ya kigeni ambayo hakuyataja majina yake akidai yanafadhili maandamano nchi nzima dhidi ya utawala wake. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya, Rais Ruto amesema wanaojaribu kufanya hujuma hizo hawako sahihi na hivyo amewaambia Wakenya wasikubali ulaghai huo na kuibomoa nchi yao ya kidemokrasia. Akijibu wito wa kumtaka kuondoka madarakani unaoshinikizwa na vijana wa Gen Z, Rais Ruto amesema Wakenya watapata fursa ya kutoa maoni yao katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 na hakuna njia ya mkato kwenye hilo. Kwa muda wa wiki 3 zilizopita, vijana waandamanaji nchini Kenya wamekuwa wakifanya maandamano makali kote nchini humo wakitaka pamoja na mambo mengine rais wao Daktari William Ruto ajiuzuru. Mchana huu Rais Ruto anatarajiwa kukutana na waandishi wa habari ikiwa ni miongoni mwa hatua anazoendelea kuchukua za kubainisha mambo ambayo anayafanyia maamuzi katika masuala ambayo wananchi wamekuwa wakiyalalamikia.